Simba amefanikiwa kuchukua alama tatu mbele ya KMC, mchezo ambao umepigwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Alama tatu na magoli matatu, KMC akiambulia goli moja. Niko hapa na Gift Macha, mtangazaji na mchambuzi kutoka Azam TV. Lengo ni kupata tathmini ya kile kilichojiri kwenye mchezo huo dakika 90 na kipi ambacho kilitokea kiufundi kweli kweli. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama. Sisi tunazungumza michezo. Karibu tuzungumze na Gift. Bwana kaka, hali?
Salama, heri ya Christmas.
Salama kwangu, asante na kwako pia.
Asante sana.
Bashasha Sheikh.
Yeah, Boxing Day imeisha vizuri. Ilikuwa ni mechi nzuri. Unajua sikukuu ikiwa inaekaeka hivi kidogo na burudani unashukuru.
Simba wamefanikiwa kupata ushindi hapa Kirumba. Nataka kufahamu kiufundi kabisa, KMC walikuwa wanateseka sana wapi dakika 90 tangia mchezo umeanza? Ilikuwa ni safu ya kiungo, safu ya mabeki ama safu ya ushambuliaji ilikuwa na shida?
Yeah, huwezi kusema ni shida moja kwa moja kwa KMC kwa sababu lazima uheshimu kile ambacho walikuwa wanakifanya Simba, kwa sababu Simba walikuwa aggressive sana kwenye kutafuta goli. Walitafuta goli kwa udi na uvumba. Kwanzia dakika kusema ya 10 hivi walionyesha ile pressure ya kutaka kutafuta goli. Na mtu anapokuwekea pressure ndo anakulazimisha sasa wewe uweze kufanya makosa. Katikati KMC walikuwa vizuri, lakini pressure ilivyokuwa inazidi walikuwa wanaondoka kwenye shape, kwenye safu ya ulinzi walikuwa wanaondoka kwenye shape na wakawa wanaacha mianya kwa wachezaji wa Simba kuweza kutumia nafasi. Lakini unapongeza pia kile ambacho wachezaji wa Simba walivyokuwa wakijitolea, achana na mbinu na kiufundi. Tazama goli ambalo wanafunga John Bocco. Ilikuwa ni ukiangalia move usingeweza kuona kama kuna dalili ya goli. Tazama alivyotoka mbali, tazama alivyoriski kwenda kuingiza mguu na kwenda kufunga kwenye engo ngumu sana, mpira ukiwa unaonekana kama tayari unakwenda kuvuka eneo la goli. Kwa hiyo kulikuwa kuna mchanganyiko wa mbinu ambazo walikuwa wanazifanya, lakini kichwani wachezaji wa Simba walikuwa kama wanafahamu kabisa kwamba tukipata matokeo mengine nje ya ushindi hayatakuwa na maana kwetu, kwa maana ya kwamba kwenye mbio za ubingwa tutakuwa tumejipunguza. Tazama goli la pili ambalo namna ambavyo limefungwa. Ndani ya sekunde kama 45 Simba walikuwa wakifanya mashambulizi kwenye lango la KMC. Imefanyika save mbili ambazo zilikuwa zinaonekana ni za hatari, lakini goalkeeper David Kiswa akafanya save ya kwanza, wakatengeneza upya shambulizi, akafanya save ya pili, wakaenda kufunga kwenye rebound. Kwa hiyo unaweza ukaona ile idadi ya wachezaji wa Simba walivyokuwa wanashambulia wengi, lakini pamoja na kwamba KMC wanajitahidi kuzuia, lakini wao walikuwa wakijaribu kuongeza hiyo pressure ya kuona namna gani wanaweza kwenda kutengeneza goli. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna makosa KMC wameyafanya, lakini kwa kiwango kikubwa naweza nikasema ni makosa ya kulazimishwa na pressure ya mchezo.
Kikawaida kwenye mpira wa miguu timu zikicheza mbili pinzani lazima wote wapate nafasi ya kutengeneza nafasi za magoli na kupiga mashuti kwenye goli la mpinzani wake. KMC leo wamepiga idadi ya mashuti 10 hivi na ushee kama takwimu zitakuwa zimekaa sawa. Kuna shida uliona kwenye defense line ya Simba ama ni kutokana na mchezo wenyewe ulivyo uhalisia wake?
Ya Simba kuna muda walikuwa wanatengeneza gap kubwa kati ya viungo pamoja na walinzi wao. Wakawa washambuliaji wa KMC wanacheza nyuma ya migongo ya viungo wa Simba. Kwa hiyo walikuwa wanapata muda mwingi wa kuonana na mabeki. Wanapoonana na mabeki muda mwingi unakuta ni mabeki watatu wawili tayari hawapo kwenye shape nzuri. Na unajua quality ya wachezaji wale wa mbele wa KMC wakati huo akiwa mwanzo George Makanga, Sadala Lipagire pamoja na alikuwa anaongezeka Awesu Awesu, walikuwa wanajitahidi kucheza nyuma ya migongo ya viungo. Wakawa wanapata fursa kubwa ya kuwakuta mabeki wakiwa hawajajipanga vizuri na kuwalazimisha kufanya makosa. Angalia goli ambalo wamefungwa Simba. Pembeni kule wamepita kwa Joshi Onyango, wamemtoka Joshi Onyango, anapiga V-pass katikati, yuko Sadala Lipangile, anafanya two touch katikati ya box. Unaona kabisa ni safu ya ulinzi haikuwa kwenye shape ambayo inatakiwa. Baada ya touch ya kwanza kwa safu ya ulinzi ambayo iko imara, wangeweza kuclear ule mpira, lakini walikuwa wana hayo makosa ambayo walikuwa wakiyafanya. Lakini lazima uheshimu hiyo quality. Alivyobadilika kipindi cha pili, akawa Darius Saliboko, Mateo Anthony pamoja na Waziri Junior. Kasi yao ilikuwa ni kubwa sana kuelekea kwenye goli la Simba. Wakawa wanajaribu kuwapa pressure kubwa sana mabeki wa Simba, na ile ikawa inakuwa ngumu kwao kuweza kucontain ile pressure. Na ukiangalia ni kwenye nyakati hizo ambazo Mateo Anton amekosa akiwa anamtazama Aishi Manula. Ni kwenye nyakati hizo hizo ambazo Aishi Manula amecheza mpira kwenye near post na kupeleka nje. Ni kwenye nyakati hizo hizo ambayo ilipatikana mpira ambao Kocha wa KMC anaamini pengine ulikuwa ni mkwaju wa penalty. Kwa hiyo unaweza ukaona ile pressure ambayo walikuwa wakitengeneza ilikuwa inawapa tabu mabeki wa Simba kuweza kuhimili ile kasi. Na hii inatokea kwenye michezo mingi. Kama umenoti, hizi timu kubwa huwa hazipati pressure kubwa sana ya kushambuliwa. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunaona kama mabeki wao wanacheza kwenye kiwango bora. Lakini wanapokutana na kipimo cha mechi ambayo wanakutana na pressure, ndipo ambapo tunaanza kuona makosa ambayo yanafanyika. Hata kama uliona kwenye mechi mbili ambazo Simba amecheza na KMC wameruhusu magoli matatu. Unaweza ukaona hiyo pressure ambayo washambuliaji wa KMC huwa wanawapa mabeki wa Simba. Ni kama ambacho nilikuwa nawaambia watu mechi ya Yanga na Azam. Kwenye mechi mbili za Azam na Yanga zimezalisha Azam amepata magoli 4. Ni kwa sababu ndo mechi ambayo mabeki wa Yanga wanafeel ile pressure. Ndo mechi kama ya leo mabeki wa Simba walikuwa wanafeel ile pressure ya timu pinzani ambayo ni pressure hawaipati kwenye mechi nyingi sana, lakini wanapokutana nayo ndio ambapo unaweza kuona wanafanya makosa, na kwa sababu hawajazoea pressure kama hiyo, ni ngumu kuweza kukaa mpaka wawe kwenye utulivu wa kutosha kuweza kuokoa.
Gift, nikushukuru kwa wakati wako na pia nikupongeze, nimeshiba chambuzi.
Shukrani sana.
Sawa, asante. Huyo ni Gift Macha, mchambuzi na mtangazaji kutoka Azam TV. Tumegusia hapa na kufafanua kiuchambuzi kile ambacho kimetokea kwenye mchezo wa KMC dhidi ya Simba. Sisi ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Tuko na Silent Ocean, Simba wa Bahari.
Hey, Kibizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in!